Mchana ilikuwa serikali wapo kwenye harakati za kuwatoa, bado tukapata taarifa kwamba twende hospitalini tukaangalie ndugu zetu.
Mm. Mm.
Nikatoka kwenda Muhimbili, jina lake sikulikuta. Nikaenda Amana, jina lake sikulikuta.
Mm.
Nikaenda Mnazi Mmoja, jina lake sikulikuta.
Mm.
Nikaamua kurudi nyumbani. Nimefika nyumbani mida ya saa 4, ananipigia simu akinielekeza nipo upande wa ukuta wa Dontachi, tupo kama 30.
Mm. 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 Mm.
Tunaomba uende ukaelekeze wanajeshi tupate msaada, wanapovunja sipo tulipo sisi.
Mm. Mm.
Ndio nikaja hapa haraka.
Mm.
Nashukuru jeshi letu la polisi nilivyoelekeza, wameonyesha ushirikiano, ndio wapo kwenye mchakato wa kuwatoa.
Mm. Pengine tangu ulivyowasiliana naye muda huo vipi, kuanzia kutokea muda huo sasa mpaka hivi sasa,
Bado nawasiliana naye, lakini anasikia dalili wakiwa wanavunja wakiwa kwa nje,
ukiwa na maana mpaka sasa hivi ana respond, anajibu chochote?
anajibu chochote na bado anaendelea, kwa sababu walimtumbukizia gesi.
Mm.
Gesi ndio inawasaidia, lakini analalamika bado anahitaji maji na joto kali.
Mm. Mm. Okay.
Okay, ulipata taarifa hali ilikuwaje? Wale kupigia simu ni majira saa ngapi unasema?
Nilipata taarifa, walinipigia wafanya biashara wenzake waliokuwa wanauza biashara chini kwamba mume wako amepata matatizo ya maangukiwa na kifusi.
Mm.
Kwa mwanzo sikuamini.
Mm.
Kila mmoja anazidi kwenda, nikawa napata taarifa mbalimbali na kwenye media nikawa naona kwenye Instagram kwamba kweli ni janga lipo.
Mm.
Na kweli nilipofika hapa nikakuta kweli ghorofa limeanguka.
Mm.
Kwa kweli nilichanganyikiwa sana.
Mm.
Tukakaa, lakini jeshi la polisi likatoa tamko kwa kila mwenye ndugu yake waende wakaangalia Amana, Muhimbili au Mnazi Mmoja.
Na yeye amekutaarifu kwamba hali ya kuokolewa inawezekana.
Ananiambia inawezekana, na mpaka kwa dakika hii namshukuru Mwenyezi Mungu sababu naongea naye, na nilipoenda kwa jeshi la polisi wamenipa ushirikiano, ndio wapo kwenye harakati za kumtoa.
Mm. Mm. Mm.